Kwa Kiswahili. And before nikuulize swali, nataka ku make my statement kidogo.
Because hiyo competition you end up becoming an engineer.
Kuna watoto wanasoma public schools na kuna watoto wanasoma private schools ambazo wazazi wao wanalipa pesa mingi sana, walimu wanapata mshahara mzuri, but the outcome ya huyo mtoto anaweza pita ama
Very low. A fail. Terribly.
So my question to you, my colleague, mshahara ya mwalimu na performance ya mtoto inaingiliana wapi?
Ya mtoto.
Okay, that's a good question. That's a very nice question. So in these schools there's a mixture of students. Kuna watoto wametoka from humble background na kuna wale wametoka from rich background, si ndio? So kuna watoto wazazi wao they earn millions of money. Na huyu mwalimu ana earn 50,000 ama 30,000 and the kid anajua my dad is a rich one but my mom has a lot of money, si ndio?
Millionaire.
So mtu kama huyu, if the kid, the parent analeta mwanafunzi kwa shule because mwanafunzi amemshinda kwa nyumba, anataka the teacher ainstill some good morals kwa mtoto, si ndio? Maybe umeshindwa kuadvise mtoto wako, yani unambembelezanga baba nini nini, you can't, huwezi chapa mtoto akifanya makosa, so unamtoa huko na sasa acha nipeleke shule, at least shule itamsaidia. So huyu mtoto ametoka shule, mwalimu amemwambia fanya hivi, akiwa shule anajifanya ana follow the rules and regulation of the school. When the kid goes back, ameingia kwa zile, okay, there are rich people here who are very malicious, watu wana tabia mbaya hapa nje. So unapata amerudi kwa line ya hiyo ile line ya kwao, ile ukoo yao hiyo ya tabia mbaya. So hii tabia mbaya ya ukoo na kenye mwalimu anamwambia contradicts with the education curriculum.
Okay, you have not answered
So he's likely
You
this, my
to fail.
have not answered my question.
friend.
Mshahara ya mwalimu na performance ya mtoto inaingiliana wapi?
Yeah, between the salary of the teachers and the performance
Because kuna wazazi wanalipa a very good amount of money na ni Wakristo, watoto wao wana behave mzuri, but the outcome of their performance shuleni sio mzuri, and they always advise watoto wao, utakuwa sawa, utakuwa sawa, si ndio? And they pay a large amount of money, walimu wanapata pesa mzuri. My question is, performance ya mtoto na mshahara ya mwalimu inaingiliana wapi?
na mshahara ya mwalimu inaingilia.
Because you have said here walimu hawafai kupewa pesa mingi kwa sababu watoto wanafeli, watoto wanafeli.
Exactly.
Mtoto kufeli na mshahara ya mwalimu, mimi nimeuliza swali.
So,
Unajua the academic sector, especially the private schools, it's business, ndio?
yeah.
Na for business, you have the income, okay, you must see the profit as ukiweka nini, ukiweka income yako hapo, invest income yako. So the parent ameinvest, ameleta mtoto wake hapo, ni mjinga, he is typically stupid, so anataka at the end of the day atoke huko kama kuna something and ako intelligent, unaget? So it's contradicting.
Salary. Salary.
Yeah, the salary now, the salary part. Unaona ukiangalia mwalimu sasa, mwalimu wa public, let me talk of the public school teacher. The public school teacher ako on the government payroll, si ndio? Of which ako sure tarehe fulani pesa inaingia. So kusukumana na mtoto, let's say umeletea mtoto as a kid with disability, unajua utakuwa like, sasa huyu mtoto ameletwa hapa nimpanguze makamasi ama nini nini nini, that's none of my business. Mi najua at the end of the month napewa do yangu. So negligence, wachana nayo, wacha ipambane na hali yake.
Sawa.
That's what happens.
Another question. Sawa, you've said well. So another question in my conclusion. Hao watoto wenye wame excel kwa masomo na walimu wenye wamewafunza hawapati mshahara mzuri.
Yeah.
What can you say about it?
Those are kids. Okay, ukiona ule mtu ameexcel,
What can you say about walimu wenye wamefunza watoto?
Eh,
ukiona huyu mtu ameexcel mpaka amefika university, huyo ni mwanafunzi hustler.
Not about kids.
Unaget?
No, you are not answering my question now.
Relax. Tulia nikujibu.
relax akujibu.
Sasa you want me to answer the question once?
Because we have in competition
Tulia nikulete step by step. Those are hustler students, unaona? Watoto ambao wanajituma, unasikia?
kind of
Unajua ukiwa pale shule, the teacher will only give you 20%.
both of these people, they academic financial Is there relationship between financial heavens na education heaven?
So 80% ni bidii yako. Unaget? So hao mahustler ndio wanachapa hii 80%, wako na revision materials, they consult the teachers, wako na discussion groups.
Is education money?
At the end of the day, teacher asipokuja kwa class au kwa group yao wana discuss. What do you think exam ikikuja? Which group obvious atapita, si ndio?
Atapita. Sa now, what can you say about huyo mwalimu mwenye mtoto alikuwa anaenda kumconsole ambaye anapata pesa less? Ongelea mwalimu.
Mwenye sasa amejaribu kusaidia huyu mtoto mpaka akapita university.
Ongelea mwalimu. Yeah.
Primary teacher.
So that's
Sasa talk about that teacher who is underpaid.
the teacher.
Underpaid teacher but performing well.
But performance ya watoto wamepita, wameexcel university.
Okay, I said, okay, initially nilisema before you get salary increment there must be you must have had some production, si ndio?
Mm-hmm.
So huyu underpaid teacher mwenye ame elevate watoto mpaka wamefika university, huyo ndiye anafaa ongezwe salary.
So relax, relax.
And that is the same teacher who is
How will you identify the teacher who have worked hard and then elevated the kid? Okay, will you select them one by one, then you add them salary, or what will you do?
exactly.
My friend, you can check. Let tuchukue shule kama tuchukue shule gani? Tuchukue Bahati School, si ndio?
Yeah.
Wamefanya form 4. Na wamefanya KCSE for maybe 5 good years.
Yeah.
So unachukua their performance at the moment. Sasa wako na A karibu tuseme A, wako na A karibu 20 B plus na kadhaa, si ndio?
Yeah. 20, yeah, 20.
2020, 2020, 2023, si ndio?
Yeah.
Hiyo ni PR.
So relax bana, we don't talk fiction.
Hiyo PR hapa.
Sisi tunaongea fact.
PR hapa. PR unawajua? Tumetembea
Acha kelele bana.
PR.
And a boy.
So
PR we can ushaipigwa hata na nini?
I want to correct this.
wait bana, ne unajua
Tunataka kung'oko ng'oko hapa upeleke.
Relax. Fanya hivi.
wacha kelele, siwache tupige content
Nani usiku? Usiku.
Usiku.
yetu, wewe upige kelele huko.
Itimri koda nade an man ka. Itimri nade. Daki relax.
Sasa uongee na huyo.
Wewe usiku wewe.
Daki relax.
Wewe huwezi ongea hizi tunaongea bana.
Kwani huyo ni pathetic, very
You can't talk these things. Just relax.
Okay, so ani le nyama ngachalo nade.
pathetic manual brain.
Tutafunga vituo za pombe.
Wanaenda huko.
Tufunge.
Achana eh.
Yeah, bring the question back again.
Sasa mtu kama huyo anaweza niweke kichwa.
Okay, he was asking, okay, you are trying to say, talking about, you look at the performance of the
Na mecheza karibu karibu. Nikaojiwa. Sasa anakupa uko hapo.
Yeah.
previous, or
Amekaa hapa ni manual.
I was on the data analysis section, si ndio?
okay. Yeah.
So tuseme maybe 2023 Bahati imefanya exam KCSE, si ndio?
They give thought.
Wamepata A karibu 10, B plus kadhaa na so wamepeleka good number to the university.
Thought. They are talking. They are talking.
Yeah.
Get? So the first step tutaenda, we are going to do an analysis for maybe
They are taught. Wewe ongea. Mpaka Salva Kiir yote. Mpaka Salva Kiir yote.
4 years.
Na uongee.
Bana, acha kelele, kama huwezi ongea si nyamaza, nyamaza, ongea ongea.
Na uongee baraka ndio hapo ya. Na uongee.
Shika 10.
Toka hapo umbwa.
Shika 10 nini?
Continue.
So
Una waste time hapo.
Usikate.
Sawa.
You want to make
bana wegonwa koko kae bana. Wewe sasa unaongeanga kuna mtu anapiga kelele. Wewe nini nakusumbua?
Amekula vitu zake.
Akiongea na anaongea na anapiga kelele hapa. So let's say the Bahati School did their KCSE 2023, si ndio?
and you want to think something so that you can in future.
Do the analysis. Do the analysis. Do the analysis. Unaona? For maybe 3 years down the line.
No,
3 years down the line.
wewe, listen, listen.
Na uangalie the track record of how they've been performing.
Nene.
Alafu uangalie consistency in the class teacher records. So kama class teacher wa sahi ndiye ameproduce hizo ma A na ma B plus and it's the same person who has been there for maybe 3 good years, then that group of teachers they deserve an elevation.
Okay, kama kuna content inataka kuandikwa hapa Savannah Ward. No, Savannah Ward Embakasi. Kwani kuna mtu
No, I want to correct you straight on the same point. I don't know whether you believe on what we call environment.
Songa pale. Songa hapo.
Huh?
Songa hapo.
Yeah. I don't know whether you believe on.
Songa hiyo side.
Oh, I don't know whether you believe on what we call environment. When you give a case of Bahati, the environment in Bahati cannot be the same in Kayole Secondary School. Yeah? It cannot be the same environment. So you cannot compare. There's a teacher who they are so much struggling with the student maybe in Kayole, if there's a college there. For that student, they are really struggling to make that student pass.
unatisha
But already those ones are naturally motivated. No, the case you are giving like Bahati. If you transfer that teacher from Bahati, take the same teacher to Kayole again, you will see he will match with the progress of Kayole.
na ujali ushaniambia nimesikia kiakili kibrain.
He will match with Kayole, how Kayole is performing.
You con man, illiterate.
That is what we call environment. You cannot direct, there is no direct correlation between that environment and
Wewe Raila Amolo Odinga,
for a teacher,
watu wote
Conclude.
Kula vitu zake.
it is we have what we call the schemes of work.
wanakuja kuongea Kenya.
Schemes of work.
Raila Amolo Odinga.
As the teacher covered the schemes of.